Leo kamati ya Bunge ya uwekezaji mitaji ilifanya ziara katika shirika letu la reli TRC. Katika ziara yake imefanya mambo matatu. La kwanza, pamoja na kupokea taarifa, imepongeza uwekezaji mkubwa wenye tija uliofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kama kiongozi mkuu wa nchi yetu. Kamati imeridhika kwamba uwekezaji uliofanywa katika sekta hii una tija kubwa kwa taifa letu, kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kamati imefurahishwa na mipango pamoja na utekelezaji na jinsi ambavyo tumeweza kutumia fursa za kikanda. Tanzania kama nchi yenye bahati inayozungukwa na nchi karibu nane zisizo na bandari, jinsi mikakati inavyowekwa kujenga reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Kigoma, kwenda mpaka Mwanza, takribani kilomita 2300 kwa sasa, ambapo takribani dola bilioni 10 sawa na trilioni 27 za Kitanzania zimewekezwa. Kwa kamati cha kwanza imeridhishwa na imefurahishwa. Jambo la pili, kamati imetoa maelekezo na ushauri wa namna ya kuharakisha vipande vilivyobakia, na hii ni baada ya kipande cha kwanza na cha pili cha kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kukamilika kwa mafanikio makubwa. Sasa imeelekeza vipande vilivyobakia vikamilike haraka iwezekanavyo ili Watanzania tuanze kunufaika kwa maana ya abiria pamoja na kubeba mzigo ili tupate faida kubwa kama nchi. Lakini tatu, wamepokea mipango ya baadaye kwamba nini tunakifanya kwenye sekta hii, nini tunategemea kukifanya kwa baadaye. Lakini pia wametaka kujua muunganiko kati ya sekta hii na sekta zingine. Na mimi nilikuwa niko pamoja na kamati kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mbarawa Makame, nikawaeleza kwamba serikali hii inajenga kilomita hizo ambazo tumezitaja za kilomita 2300 kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza mpaka Kigoma. Lakini haiishii hapo, pia inafanya maboresho ya bandari zetu, bandari za Dar es Salaam, bandari za Mtwara, bandari ya Tanga pamoja na bandari za kwenye maziwa karibu zote. Ukienda ziwa Tanganyika tunafanya maboresho makubwa kwenye bandari zetu. Ukienda ziwa Nyasa tunajenga bandari mpya Mbamba Bay. Ukienda ziwa Victoria tunajenga bandari ya Kemondo kule pamoja na Bukoba pamoja na bandari ya Mwanza. Zote hizi ni kuhakikisha mzigo unaotoka bandari kuu ya Dar es Salaam na bandari zingine kwenye bahari ya Hindi unaweza kufika kwenye maziwa hayo na kwenda ng'ambo kirahisi. Lakini nikawaeleza pia serikali hii imeweka zaidi ya trilioni 1 katika kujenga miundombinu ya meli kuanzia ziwa Tanganyika ambako tunajenga kiwanda kikubwa cha Kauchelezo ambayo tunakwenda kujengea meli zenye uwezo wa kubeba meli mbili za tani 5,000 5,000. Lakini pia tunakwenda kujenga meli nyingine mpya ya mizigo ya tani 3,500 katika ziwa Tanganyika. Lakini pia kama haitoshi, Dr. Samia ameidhinisha fedha ya kufanya maboresho au ukarabati wa meli takribani zote zilizopo katika ziwa Tanganyika, ikiwemo meli ya Liemba, ikiwemo meli ya Mwongozo pamoja na Sangara. Pamoja kama hiyo haitoshi, bado serikali hii ya awamu ya sita kwenye ziwa Victoria imetenga fedha ambapo tunakwenda kuanza ujenzi wa meli nyingine kubwa ya takribani tani 3,000 pamoja na kwenda kukamilisha meli ya MV Mwanza hapa kazi tu ambayo imevuka asilimia 97 na kukarabati meli za kutosha. Kwa hii maana yake ni connectivity, integration ya transport au intermodal transport. Mzigo ukitoka nje ya nchi unakuja Dar es Salaam kwenye bandari yetu, unakwenda kwenye reli, unafika Kigoma au unafika Mwanza, meli inasafirisha kwenda ng'ambo. Kwa haya ni mapinduzi ya kwanza makubwa ya usafirishaji katika nchi yetu. Huu ni utekelezaji wa kwanza wa fursa ya kiuchumi na uchumi wa kijiografia katika ukanda wetu. Hii ndio reli ndefu kuliko zote katika ukanda wa Afrika na reli ya tano ya SGR kwa upande wa dunia hiyo.